Msiwazuie watoto kwa kuwanyima bakora. Wameomba hapa wenyewe na neno la Mungu ni amini na kweli. Wamesoma neno la Mungu hapa. Msituzuie. Wamesoma ni neno la Mungu. Sasa kuna watu wachache hapa wanakaa kazi yao ni kuombea watoto. Usilete mtoto wako kumwombea. Na nikija kuzungumza naye, kama ni tabia zinazohitaji bakora haziwezi kuondolewa kwa maombi hata siku moja. Usijihangaishe. Na ukiniachia nafasi nikikwambia hebu toka niachie huyu mtoto, uende mbali. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Methali ule mlango wa 22 mstari wa 15. 22:15 Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukulizia mbali. Ujinga umefungwa ndani ya mtoto, lakini fimbo ya adhabu. Na wengine natoa sadaka kwa ajili ya kuondoa ujinga, hapendi kusoma, hataki kusoma, hataki kushika daftari. Huo ni ujinga. Hautaondolewa kwa sadaka, hautaondolewa kwa maombi, hautaondolewa kwa mafungo. Dawa iko pale, neno la Mungu, bakora. Ujinga umefungwa ndani ya mtoto, lakini fimbo ya adhabu, bakora, fimbo ya adhabu itaufukulizia mbali. Sasa kuna watu wengine hapa hata anapohubiri hapa, hawa watu wengine tayari unajua piga ngoma, usipige mtoto. Ngoma itapigwa na mtoto naye anapigwa vile vile. Ni haki za binadamu. Mtoto asipigwe, tukae tu negotiate. Yaani kuna mpaka na wengine wanakuja kipaimara, tunawapa assignment za kufanya kwenye kipaimara, alafu hawafanyi. Wakija kipaimara wanataka mkae kwenye meza ya majadiliano. Saa ngapi? Tutakaa kwenye meza ya majadiliano ukiwa na ngeu kwanza. Hatuwezi kwenda hivyo. Hilo ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Na hizo haki za human rights, sio haki za binadamu zinazozuia neno la Mungu. Kama kuna haki ya binadamu inayokwenda kinyume cha neno la Mungu, hiyo ni haki ya binadamu wa wapi? Binadamu yupi anayeweza kwenda kinyume? Hiyo haki ya binadamu inayokwenda kinyume. Mimi nina mwanangu mmoja anasoma St. Angel's. Akaja nyumbani akaniambia, baba, shule ni nzuri lakini bakora. Nikamwambia mimi naenda kutoa sadaka ya shukrani kesho. Baba unasema? Nikamwambia yani mimi naenda kutoa sadaka ya shukrani kesho. Asante Yesu uliyenipa shule yenye bakora. Ndio nilikuwa naombea. Tena wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Yaani wakutandike. Nikamwambia mwalimu, ukiwatandika watoto hawa wengine fimbo mbili mbili, wa kwangu nisaidie kupiga hapo za kwangu 4 ziwe 6. Niongezee hapo 4 za kwangu. Yaani hizo za mchungaji Kimaro. Baba jamani, baba ni kama hunitaki. Nikamwambia hamna namna. Kwa hiyo nikaenda kule St. Angel, nikaenda nikawashukuru, nikamwambia nawashukuru si katika taaluma, kwa bakora. Kwa nini? Ndiyo Biblia imesema unaondoa ujinga. Mimi nilikuwa nina mama yangu. Mimi nimelelewa na mwanamke na naheshimu wanawake na kuwathamini wanawake, maana nimelelewa na mama. Mama yangu alikuwa akiita Eliona. Yaani wewe hapo ulipo unajiuliza una dhambi gani ya mpya? Yaani una dhambi gani mpya? Dhambi gani mpya? Na mama yangu alikuwa amepitia mgambo. Kwa hiyo kimbia, anakuambia kimbia. Unakimbia alafu anakuambia nenda. Alafu unakimbia, anakuambia kimbia. Unakimbia alafu anaanza. Sasa yeye anaanza kimgambo kwa kutroti. Wewe unafika mahali unamsubiri kwa bakora, unaanziwa kule kule kijeshi mpaka unarudishwa ndani, alafu habari inaenda kumalizikia huko ndani. Ni mama akaondoa ujinga huku kichwani. Yaani kulikuwa kuna ujinga wa kutosha, lakini kwa bakora uliondoka. Hebu punga mkono pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Wamama wa Kiafrika walikuwa hawaongei kwa vitendo, walikuwa wanaongea kwa jicho. Unakatwa jicho, unajua kabisa hili ni la fimbo 5 baada ya mgeni kuondoka. Alafu unajishauri, hii soda niache au niendelee nayo? Maana yake kupigwa kupo tu. Yaani una halmashauri ya kichwani. Yaani halmashauri ya kichwa inaketi haraka sana na kufanya maamuzi. Wewe kula tu, maana yake kupigwa utapigwa. Sasa huwezi kukosa soda alafu na bakora uje kuzipata, malizia. Alafu mama anakuambia, nani, hebu chukua na hii hapa tena.
Alafu unachukua, anakwambia hebu chukua na nyama kidogo pale. Mimi nilikuwa nakula, nasema basi bwana, siwezi kukosa yote. Maanake hapa bakora zipo. Kama noma nakula alafu najiandaa. Mama anakwambia okay, kalete fimbo. Sema hata mimi mama najua leo lazima utanitandika. Tulikuwa najua hakuna namna ambavyo nabakia. Yaani leo nilijijua kwamba na bakora za kutosha. Unaminywa bakora za kutosha. Alafu maisha mengine yanaendelea. Bwana Mungu wa majeshi aliyewatengeneza watu, atengeneze na nyumba yako, awatengeneze na watoto wetu, atengeneze na uzao wetu. Let them go. Msiwazuie. Don't stop them. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako msiwazuie. Mwambie tena na wapili msiwazuie. Hakuelewi, mwambie Kiingereza don't stop them.